Tumeshatenga bilioni 71.4 na zipo. Tunajenga daraja la Wami. Daraja la Wami kwa wale wanaojua mikoa ya kwenda kaskazini, Tanga, Arusha, Manyara, ukipita kutoka Dar es Salaam, kuna kadaraja fulani ka kihistoria kembamba kanaleta changamoto mara nyingi. Sasa ile inakwenda kuwa historia. Tunakwenda kuwa historia. Sio tumesaini mkataba, kazi imeanza pale Wami kwa sasa. Tunatengeneza daraja la kisasa litakalokuwa lina uwezo wa magari kupishana wakati wote, lakini pia kuna njia za barabara zitatanuliwa kuwa pana kwa kilomita 4 kila upande. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kwenye daraja la Wami. Serikali imetoa shilingi bilioni 71.4, kazi imeshaanza kwenye daraja la Wami. Lakini hatujamaliza. Hivi tunavyozungumza tumesha saini mkataba. Tanzania kwenye siku chache zijazo tunakwenda kujenga daraja refu kuliko yote katika Afrika Mashariki na Kati linalovuka ziwa kule Kigongo Busisi, Mwanza. Hili daraja litakuwa na urefu wa kilomita 3.5, daraja la Kigongo Busisi. Sasa hii daraja linaitwa kwa sasa hivyo, hatujui kwa baadaye litaitwa jina la nani. Inaweza ikaitwa Dr. Abasi Bridge labda au likapewa jina lako yoyote. Ni daraja letu, si ndio? La nchi yetu na fedha zetu. Sasa kule, sikilizeni vizuri, tumetoa, sio kuandaa au kufikiria, tumetoa bilioni 699, yani zipo pale na mkataba tumesha sign. Kwa hiyo ni wale wakandarasi tu kwa sasa, nafikiri mnafahamu kwenye kanuni za mikataba tumewapa miezi 6 walete vifaa waanze kazi. Fedha zipo, tumeshatoa. Kwa hiyo kanda ya ziwa pia yajayo yanafurahisha.